Tutaiona, taiona mioyo ikitakata sana. Hosana kwake Mwokozi, kuonana, kuonana na milele kukaa. Hebu njoo na furaha, tutaiona, taiona mioyo ikitakata sana sana kwake Mwokozi, kuonana, kuonana na milele kukaa. Kuonana wache watwambia, furahini mkisikia, ndiye mfalme wetu pia na tumtii. Hebu njoo na furaha, tutaiona, taiona mioyo ikitakata sana. Hosana kwake Mwokozi, kuonana, kuonana na milele kukaa. Hebu njoo na furaha, tutaiona, taiona mioyo ikitakata sana. Hosana kwake Mwokozi, kuonana, kuonana na milele kukaa. Hebu njoo na furaha, tutaiona, taiona mioyo ikitakata sana. Hosana kwake Mwokozi, kuonana na milele kukaa. Kazi yangu ikisha nami nikiokoka, kuvaa kutokuharibika, nitamjua.
Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu vigelegele. Pigia Yesu vigelegele. Pigia Yesu vigelegele. Inapendeza kwa ndugu kukaa pamoja kwa umoja. Zaburi 133:1. Tazama, tazama jinsi inavyopendeza kwa ndugu kukaa pamoja kwa umoja. Zaburi 133:1. Tazama jinsi inavyopendeza kwa ndugu kukaa pamoja kwa umoja. Kama si umoja hatungekuwa hapa leo. Tumejaa hapa watu tuelekea 40 50, kwa sababu tuna umoja na tuna ushirikiano. Ushirika wa Yesu una upendo, ushirika wa Yesu una umoja na pia una uvumilivu. Uko mahali hapa, karama hizo ziambatane nawe. Pigia Yesu makofi. Nataka kuleta ujumbe ambao Yesu amenipa jioni ya leo. Ujumbe wenyewe kichwa chake ni uzao wa makahaba. Na ukitembea na mimi utapata kitu. Uzao wa makahaba. Yamkini wengi wenu mkisikia neno kahaba munaona ni uchafu kweli, munaona ni dhambi kweli, munaona kahaba hafai tena machoni pa watu, maana ni mtu anayetenda dhambi ambayo kila mmoja anaielewa. Lakini sisi miongoni mwetu kuna dhambi tunatenda na hakuna dhambi ndogo wala. Lakini ukisikia mtu ni kahaba, yaani kahaba kwa njia nyingine ni mtu anayeuza mwili wake. Mwanamke anayeuza nini? Mwili wake. Kiswahili sanifu, kahaba ni mwanamke anayeuza mwili wake. Malaya ni mwanamume anayeenda kumnunua kahaba. Hayo maneno mawili nafikiri umeyaelewa. Kahaba ni yule anayejiuza, malaya ni mwanamume anayeenda kumnunua yule kahaba. Pigia Yesu makofi. Sasa leo tunataka tuangalie uzao wa kahaba. Kama kahaba ni jina baya, mtu akilisikia anasema hili jina halifai kabisa, huyu mtu hapana, watu wanakutenga, watu wanakuweka kando, wewe hufai kabisa. Unauza mwili wako wewe namna gani? Kaa kando kabisa. Hivyo ndivyo watu wanavyojua. Lakini leo nataka nikufunze kitu ili ukanielewe vizuri. Kahaba anaweza kuokoka na kwa imani akaona uzima, lakini wewe unayemcheka ukabaki hapo. Kila kitu ni kwa imani. Atakapogairi na kuacha dhambi yake, Yesu anamkubali. Pigia Yesu makofi.
Nitatumia mifano ya makahaba na uzao wao katika Biblia. Nitaanza na Yoshua 2. Yoshua 2 tukianza moja tu nisomewe. Kuna mwanamke anaitwa Rahabu pale. Nataka nieleze mambo yake kwa uwazi zaidi, maana Rahab aliuona uzima kwa kugairi dhambi na kuingia katika imani ya wokovu. Leo hii wewe ukimuona kahaba unasema huyu siye, hata wahi ona ufalme. Akiamua kumgeukia Yesu hata dakika hii, Yesu anampokea mbinguni. Pigia Yesu makofi. Wengine wetu tunachekana, angalia fulani msichana wake ama mtoto wake ni kahaba. Wewe mama pia unaweza tengwa, ingawaje Ezekieli 18 imekataa kwamba methali hiyo aliikataa, lakini hata leo, kwani wewe ndio umemwambia msichana wako awe kahaba? Hujamwambia, lakini mtatengwa pamoja na yeye kwa sababu ya jina kahaba. Halitakikani, ni jina baya. Lakini leo nisikize kidogo, kuna kitu utapata, maana wengi tunahukumiana. Wewe unayemhukumu mwenzako ushaingia, unahukumu na bado uko njiani. Usitukane wakunga na uzazi ungali nao. Soma Yoshua 2 anzia 1.
Kitabu ni cha Yoshua mlango wa 2 mstari wa 1.
Ndiyo, Yoshua mwana wa Nuni
Yoshua mwana wa Nuni akawatuma watu wawili kutoka Shitimu
akawatuma watu wawili kutoka Shitimu kwa siri ili kupeleleza.
kwa siri ili kupeleleza. Akawaambia, enendeni mkaitazame nchi hii
Akawaambia, enendeni mkaitazame nchi hii ya Yeriko.
na Yeriko. Wakaenda wakafika nyumbani
Wakaenda wakafika nyumbani
kwa kahaba mmoja jina lake aliitwa Rahabu,
kwa kahaba mmoja, jina lake aliitwa Rahab.
wakalala huko.
Wakalala huko. Tosha. Yamkini Rahab alipowaona hawa wapelelezi wawili akajua leo nimepata wateja wa nguvu, karibuni ndani, karibuni ndani. Na wale jamaa nao walipomwangalia wakajua huyu ni kahaba, wakasema leo tunahubiri hapa. Maandiko inasema Rahab akawakaribisha wakalala ndani. Pigia Yesu makofi. Walilala kwa kufichwa, maana Rahab aliona hawa wapelelezi wametumwa na mtumishi wa Mungu, kwa nini niwatoe wauawe? Wacha niwafiche. Waliwaficha juu ya dari. Maandiko ukiendelea hapo inasema wakalala juu ya dari. Hata Rahab alipoulizwa akasema wale jamaa walikuwa hapa kweli, lakini mimi wameenda, wafuateni katika milango ya miji kabla haijafungwa. Wapendwa, Rahab alikuwa ni kahaba, lakini Rahab aliona ufalme wa mbinguni. Pigia Yesu makofi. Sasa twende kwa Mathayo 1 mstari wa 5. Rahab anatajwa tena kwa Mathayo. Kile kitendo alichokifanya kwa imani ndogo kama punje ya haradali ya kuwakaribisha wale watumishi wawili, Rahab hakubaki jinsi alivyo, alibadilika kuanzia hiyo siku. Yaani wale watumishi wawili walipoondoka, neema ikawa imeingia ndani ya roho ya Rahab pamoja na nyumba yake. Yaani kwa ufupi, Rahab alipata wokovu kwa kuwakaribisha wale wapelelezi wawili. Hakurudi kuwa Rahab yule waliyekuwa wanamjua, bali alirudi kuwa Rahab mpya ambaye amefanywa kiumbe kipya na Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi. Hata nasi tumepitia huko, lakini kama si kwa damu yake hatungetakasika. Ndipo mtumishi Thomas akasema, wacha madharau. Si sawa? Tuache nini? Madharau. Ayubu 35:6 inasema Mungu ni hodari lakini hadharau mtu. Wewe nawe ndio unahubiri neno la huyo Bwana, usidharau mtu. Kuna watu miongoni mwetu wakienda kuhubiri, wakiona makahaba wamevaa manguo mafupi, wanasema ashindwe, ashindwe, ashindwe huyu. Na sasa si atashinda lini kama yeye ashindwe? Ashindwe huyu, ashindwe. Hapana, anakuhitaji wewe umpe neno.
naye apate kupona kupitia kwa neno.
Neno.
Yamkini Rahab alikuwa akivaa mavazi kama hayo, lakini wale wapelelezi hawakumjaji. Walimwambia Rahab, sisi tufiche tu. Na kweli wakafichwa pale na mwanamke nani? Kahaba. Na wakahubiri pale, na Rahab akabadilika kuanzia hiyo siku. Wacha nikwambie, kuna andiko linasema ukikaribisha mtumishi wa Mungu umekaribisha malaika ndani ya nyumba yako, na ni kweli. Rahab alikaribisha watumishi na hakubaki vile alivyokuwa, alibadilika kuanzia saa hiyo hiyo. Elena anasema mara that that. Elena anasema mara that that, yaani haichelewi hiyo.
Ehe.
Pigia Yesu makofi.
Chelewi. Amina.
Mathayo 1 mstari wa 5, tumuone Rahab. Huyo huyo Rahab ametajwa tena. Twende kwa polepole kidogo, nataka kueleza kitu hapo. Mathayo 1 mstari wa 5.
Salmoni akamzaa Boazi
Salmoni akamzaa Boaz.
kwa Rahabu.
Kwa nani? Rahab. Endelea.
Boaz akamzaa Obedi
Boaz akamzaa Obedi kwa Ruth.
kwa Ruth. Obedi akamzaa Yese.
Obedi akamzaa Yese.
Yese akamzaa Mfalme Daudi.
Yese akamzaa nani?
Faraja.
Mfalme Daudi. Mfalme Daudi ndiyo uzao wa Yusufu baba yake Yesu. Yaani huo ndio uzao Yesu alipitia kuja duniani, si sawa? Sasa alipitia uzao huo kupitia kwa mwanamke anaitwa nani? Rahab. Yesu si ni Mungu?
Ndio.
Hakuona kwamba Rahab ni kahaba, kwa nini nipitie uzao wa kahaba? Hakudharau. Na tukisoma hapo Mathayo 1 mstari wa 5 inasema Salmoni akamzaa nani? Akamzaa nani? Boaz.
Boaz kwa
Kwa nani?
Rahab.
Rahab. Hii inamaanisha kwamba Rahab alipotembelewa na wale watumishi wawili, alikuja akabadilika na akaolewa na Salmoni. Si sawa? Alikuja akabadilika na akaanza utumishi na akaolewa na mtu anaitwa Salmoni, ndipo wakampata mtoto anayeitwa nani?
Boaz.
Boaz. Lakini mwanzo alikuwa ni nani? Kahaba. Ongeleana naye, wachana nao wale. Hapana, kama kweli uko na roho wa Yesu ndani yako usibague. Rahabu alikuwa ni kahaba, lakini alipogundua siri ya imani akawakaribisha watumishi, akabadilika na akapata mume. Akapata nini?
Amina.
Mume anaitwa Salmoni, naye kwa Salmoni akamzaa Boaz. Pigia Yesu makofi. Jamani, Yesu anaweza na Yesu anapendeza. Mimi nazungumza mambo haya nikijua hata katika familia zetu tunadharauliana. Ukoo wa kina fulani ni wale ni makahaba tu, wale ni malaya tu, ukoo fulani. Wacheni niwaambie, hakuna familia isiyokuwa na historia mbaya. Hakuna, kwa sababu wokovu ndio inatuokoa kwa mabaya. Hakuna familia katika hii dunia, sote tumeketi hapa, tukianza kufuatana ukoo wetu, wengine hata tutaenda nasema nenda wewe huko tuende, kwa sababu kila ukoo ulikuwa na uchafu wake.
Ndio.
Anayetuponya na kutuokoa ni nani? Yesu peke yake.
Yesu Kristo.
Hata kwetu kuna mambo ambayo mimi nayajua si mazuri, na ninajua kila ukoo iko na hiyo. Kuna ukoo wa makahaba, kuna ukoo wa waizi, kuna ukoo wa nini iko. Lakini kinachotusaidia ni wokovu wa Yesu Kristo, damu iliyomwagika pale msalabani.
Ndio.
Kama Yesu ana madharau, kama Yesu ana ubaguzi, angesema sitapitia katika ukoo wa Rahabu, wale ni makahaba, lakini akasema nitapitia hapo. Na Yesu akaja duniani kupitia kwa ukoo wa Rahabu, kahaba aliyekuwa anauza mwili wake, ndio anakuja kumzaa Boaz. Boaz akamzaa Obedi kwa Ruth, alafu baadaye mpaka Yese, alafu Daudi mwenyewe, alafu ukoo wa Daudi ndio Yusufu anatoka hapo. Wapendwa, Yesu ni mwaminifu na Yesu anatupenda sote. Ukiwa hapa ndani na wewe ni mhubiri, wacha kubagua.
Amina.
Pigia Yesu makofi. Rahab huyo huyo tunamuona tena kwa Waibrania. Soma Waibrania 11:31. Rahab bado anatajwa Rahab.
Yaani kwa imani Rahab aliona uzima. Sasa hapo wametaja imani kabisa. Hii inamaanisha Rahab alimkubali Yesu kikweli na katika imani na akabadilika kweli. Leo hii ukiona mtoto wa mtu ni kahaba, wacha kuinua mdomo. Huyo huyo kahaba na uzao wake ndio waliopitisha mazuri. Hata waleo pia wanaweza kubadilika. Sasa hivi watu wanatengana, mama fulani, yule ni msichana wako, yule ni kijana wako, Hapana, sisi kama wanadamu hatuna uwezo wa kubadilisha mtu. Anayebadilisha watu ni nani? Yesu Kristo. Mtu yeyote atakayempata Yesu atabadilika mwenyewe. Hata ukamlazimisha leo abadilike, hatabadilika. Lakini atakapokutana na mwanaume anayeitwa Yesu Kristo atabadilika mwenyewe. Waibrania 11:31 inasemaje?
Kitabu ni cha Ibrania mlango wa 11 mstari wa 31.
Ndiyo, kwa imani Rahab yule kahaba
Kwa imani Rahabu yule kahaba hakuangamia
hakuangamia
pamoja na hao walioasi,
pamoja na hao walioasi, kwa kuwa
kwa kuwa aliwakaribisha wale wapelelezi kwa amani.
aliwakaribisha wale wapelelezi kwa amani. Yaani hii inamaanisha Rahab hakuwa na hila alipowakaribisha watumishi wa Mungu. Hata wewe leo, kesho kutakuja Rua na kuja na Thomas, na alafu ufiche chapati 4 kabatini. Yesu amekuona tayari. Kama ni chai, toa chapati zote. Pigia Yesu makofi. Rogers, Rua na Thomas, odi mtumishi, umeshindaje leo? Ngojeni kidogo, ngojeni kidogo, chapati 5 za tupwa huko kando. Pigia Yesu makofi. Lakini Rahab hakuwa na hii. Yeye aliwakaribisha watumishi na moyo mmoja, na hata ikiwezekana walikula pamoja usiku ule, alafu asubuhi yake ndio wakatoka, ama aliwatoa na usiku. Lakini sasa sisi tunadharau watu kama hao. Leo ninakutoa dharau. Tabia ya ukahaba ni shetani ndio analeta. Ukiona mtu anafanya kazi kama ile, ukiona mtoto wa mtu, msichana wa mtu mzuri ambaye anafaa awe mke wa mtu ndani ya nyumba, anakula tu akinya, anatoka akijiuza, usicheke. Yakikufika wewe, je, utasemaje? Yesu hadharau. Na Yesu akatumia mfano kupitia kwa familia ya kahaba ndiyo ijulikane kwamba yeye hana shida na madharau na mtu. Alikuja kuokoa, sio kutenga na kubagua. Pigia Yesu makofi. Kabla uzao wa Daudi ukamilike, Boaz anamuoa Ruth. Ruth alikuwa ni mjane ambaye ameachwa kwa muda mchache sana. Ruth hakuzaa hata na mume wake. Aliolewa na Kilioni katika Ruth moja, na Maloni ndugu yake alikuwa na Orpah. Hawakukaa na wanaume wao siku nyingi, lakini tunaambiwa kwamba Boaz akaja akamuoa Ruth. Na sio kwamba Boaz ndio aliyemtafuta Ruth, bali Naomi ndio aliyepanga yote mpaka wakaoana. Kumbe katika kupangika haya yote haikuwa kwa akili zao, ni Yesu alikuwa anajua huu uzao, Boaz akimuoa Ruth kutazalika Obedi pale, na Obedi akizaliwa, Obedi sasa atazaa Yese, na Yese naye sasa atamleta nani? Daudi. Na Mwokozi yuko njiani atapita. Pigia Yesu makofi. Wapendwa, ukisikia vile watu wanaongea juu ya watoto wa wenzao, yule mama amezaa wasichana tu, wasichana gani wale, wameharibika wote, hata mama mwenyewe pia. Ukasema ile nyumba kuisha, ukavunjika moyo, wale kuisha. Hapo ndipo Yesu anataka. Pale nyinyi mnacheka mtu, pale nyinyi mnapocheka kwamba ile nyumba imekwisha, ndio Yesu anainua mtu pale, anainua mtu pale. Pigia Yesu makofi. Nataka kwenda kwa habari za uzao wa makahaba. Kahaba anazaa mtoto, mtoto hana baba, ni mtoto tu anakuwa tu hivyo hivyo. Watoto wengine wanalelewa tu juu juu hivyo namna hiyo. Kahaba akizaa mtoto hana baba, maana pengine anampatana na mtu amezaa naye, mtu hamjui ashakwenda wapi wapi. Sasa wale watoto wa kahaba, Wako na maana yake. Na kuna wanaume pia nao wanazaa na wanawake. Hiyo pia tunazungumzia uzao wa kahaba. Tunataka kumuona mtu mmoja aliyezaa na kahaba, na alipozaa na kahaba, yeye alifanya hekima akamchukua yule mtoto. Watoto wa kahaba wana baraka yao. Ndipo Biblia ikasema katika Yakobo 1:27 kwamba wokovu mzuri ni wa kwenda kuwatazama wajane na mayatima. Watoto kama hao, unaweza kuona mama amezaa tu hana mume, mtoto anateseka, mara mtoto ameokotwa huku, mara amepatikana huku, mtoto haeleweki eleweki. Kesho kutwa kuja ukisikia ni mtu mwingine, hata utaamini wewe, maana anatembea na nini? Na neema. Hawa watoto wa makahaba hawa hawapotei, Yesu anawalinda, na watakapomgeukia Yesu wanakuwa na imani ya kumtumikia Yesu. Kuna mtu anaitwa Yefta, Waamuzi 11. Alizaliwa na mwanamke kahaba. Mama yake alikuwa ni kahaba. Yefta akazaliwa. Yefta anazaliwa na mwanamke kahaba. Babake Yefta anaitwa Gileadi. Gileadi anamzaa Yefta kwa mwanamke kahaba. Alafu Gileadi anasema, wewe mama, si hutaki kuacha ukahaba, wacha nichukue mtoto wangu. Akamchukua Yefta akakaa naye. Gileadi akaoa mke mwingine. Soma, soma mtumishi. Waamuzi 11.
11 mstari.
Anzia moja tu. Nataka tuende mpaka mstari wa 4 alafu.
Kitabu ni Waamuzi mlango wa 11 mstari wa kwanza. Basi huyo Yefta Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana.
Basi huyo Yefta Mgileadi, anaitwa Yefta Gileadi. Gileadi ndio babake. Alikuwa mtu shujaa.
Mgileadi sana, naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba.
Naye alikuwa ni mwana wa mwanamke nani? Kahaba.
Gileadi akamzaa Yefta.
Gileadi akamzaa Yefta kwa mwanamke kahaba.
Mstari wa pili.
Mstari wa pili.
Mkewe huyo Gileadi akamzalia mwana
Mkewe huyo Gileadi akamzalia mwana. Hapo kidogo nitaeleza kwa sababu andiko hilo linahitaji hekima kidogo, si ni sawa?
wana.
Akamzalia. Sasa huyo ni bibi wa pili sasa. Yule mamake Yefta ni kahaba, alienda. Sasa Gileadi akaoa. Unaweza kuzaa na mwanamke ukachukua yule mtoto, ndio Yefta huyo. Lakini Gileadi hakumuoa yule kahaba, bali Gileadi alioa mwanamke mwingine. Sasa huyo mwanamke mwingine ndio akamzalia wana. Sasa hebu twende hapo mbele, itaeleweka vizuri. Gileadi hakumuoa mamake Yefta, alimwacha akaenda. Lakini uzao wa huyo kahaba ambaye ni Yefta ndiyo sasa anakuja kulelewa na mama mwingine ambaye Gileadi amemuoa. Haya, twende.
Nao hao wana wamekuwa wakubwa, wakamtoa Yefta
Nao hao wana wamekuwa wakubwa, wakamtoa Yefta na kumwambia, wewe
na kumwambia, wewe hutarithi katika nyumba ya baba yetu,
hutarithi katika nyumba ya baba yangu, kwa sababu wewe umwana wa mwanamke mwingine.
kwa sababu wewe umwana wa mwanamke mwingine.
Si imeeleweka sasa? Wewe ni mwana wa mwanamke. Sasa ndugu zake wanamtenga. Twende.
3. Ndipo Yefta akawakimbia
Ndipo Yefta aliposikia ndugu zake wamemtenga, akawakimbia hao nduguze,
hao nduguze, akakaa katika nchi ya Tobu,
akakaa katika nchi ya Tobu, na watu wa Mabaradhuli
na watu wa Baraduli walikwenda na kutangamana
walikwenda na kutangamana na Yefta,
na Yefta, wakatoka kwenda pamoja naye.
wakatoka kwenda pamoja. Na inatosha tu. Gileadi alipozaa Yefta na mwanamke kahaba, Gileadi akachukua mtoto, alafu Gileadi akaoa mke wake, sasa akaishi naye akiwa na mtoto anaitwa Yefta. Yule mamake yule mke wa Gileadi akazaa naye watoto wake mwenyewe. Baadaye Gileadi akafa na yule mke wake akafa. Wale watoto sasa wakaanza vita na Yefta, wakimwambia Yefta, wewe utarithi pamoja na sisi, wewe si wa mama yetu, wewe Yefta utarithi pamoja na sisi, ondoka, ondoka wewe uende. Yefta akawaambia, hapa tusishindane, hamnitaki, acha mimi niende nikaishi na watu mabaradhuli. Ndipo huwa narudia jambo moja hapa, ya kwamba watu wakikukataa na kukutenga, usijilazimishe kwao. Siku ile wataona umuhimu wako, watakutafuta wenyewe. Yefta alienda kuishi na watu mabaradhuli. Mabaradhuli ni wahuni na watu wasioeleweka. Yefta akaenda kukaa nao maisha magumu. Alafu huku wana wa Amoni wakavamia Israeli. Israeli wakatwangwa sana. Ndio wakakumbuka kumbe tuna kijana wetu ana nguvu anaitwa Yefta huyu. Wakamfuata wenyewe. Njoo ndugu, tutakupa ufalme. Kwani Yefta alikuwa anataka ufalme? Njoo wewe utakuwa kichwa chetu wewe. Wanambembeleza. Na hivi leo nakupa siri, kama kuna watu hawakupendi, iwe ni kwa ukoo wenu, ni marafiki, ni majirani, ni ndugu, usijilazimishe kwao. Kujilazimisha kwao ni kwamba unataka kukaa nao na wewe usengenye nao. Funga mlango wako, tulia nyumbani. Siku ile watagongana wenyewe huko huko, watakuja mbio kwako kama mshauri. Watu wanaweza kukukataa kweli, yule ni kahaba, yule ni malaya, wachana naye. Wewe tulia tu, kaa kwako. Atakaye kufuata kwako atakufuata na heshima. Pigia Yesu makofi. Yefta alipoenda kuishi Tobu, wakavamiwa, wakapigwa sana. Ndio wakamchukua ndugu yao Yefta, wakisema sasa wewe ndugu yetu njoo. Ndio nikakwambia watoto wa kahaba na kahaba mwenyewe wako na Yesu. Kama hana mume, mume wake ni Yesu. Kama mtoto hana baba, babake ni Yesu. Pigia Yesu makofi. Na Yesu anawafuatilia. Na mtu ambaye yuko namna hii niliyokueleza, akimkubali Yesu anainuliwa. Rahabu alimkubali tu Yesu, pap, akainuliwa na akapata mume, akaolewa. Gileadi alipomkubali Yesu akaambiwa sawa, sasa utakuwa wewe ndio mwenye nguvu, utatawala, wewe ndio utakuwa mtawala. Pigia Yesu makofi. Hata Yesu mwenyewe, Yusufu si babake Yesu. Mimba ilikuwa pale, Yusufu alifanya kuambiwa tu wewe tulia. Yusufu alifanya kuambiwa wewe tulia, lakini Yusufu si babake Yesu. Pigia Yesu makofi. Hosea, twende kwa Hosea. Hosea analazimishwa kuoa mwanamke mzinzi. Tena si mwanamke mzinzi tu, hata hiyo usisome, na naelekea nikimaliza, achana nayo. Hosea 1. Hosea anaambiwa na Roho, anaambiwa na Bwana, wewe nenda ukachukue mwanamke mzinzi, na sio mwanamke mzinzi peke yake, pamoja na watoto wake wa kizinzi. Chukua hao. Pigia Yesu makofi. Ni Roho anasema huyo mwanamke ni mzinzi, lakini nakutuma kwake ukamchukue huyo. Sitaipeleka kwa mtazamo wa Roho kwa sababu ya muda, siku nyingine tutakuja kuizungumzia kwa mtazamo wa Roho, lakini wacha tuipeleke hivyo hivyo. Hosea anaambiwa na Roho, nenda ukachukue mwanamke mzinzi na ana watoto watatu mwanamke, na wewe nao utazaa wako hapo. Nenda hapo. Hosea anasema mbona mimi hapo hapo. Katika wale watoto waliowazaa Hosea na mwanamke mzinzi, ndiyo Bwana akaihurumia Israeli, akaanza kuwafunika tena, kwa sababu ya Hosea kukubali kumuoa mwanamke mzinzi. Lao Hosea angekataa, wana wa Israeli wangeendelea kupata mateso yao. Lakini kwa nini anatumwa kwa mwanamke mzinzi? Kahaba huyu. Hosea anasema mbona anaambiwa chukua? Tena huyo mwanamke ana watoto wangapi? Watatu. Nenda kwake huyo. Huyo ndio utaishi naye. Hosea akiondoka kwenda kuhubiri, na bibi ametoka yenda kufanya ukahaba. Na anaambiwa kaa hapo hapo. Pigia Yesu makofi. Usicheze na Simba wa Yuda. Simba wa Yuda anaweza bwana.
Ndio.
Eh? Simba wa Yuda anaweza. Nimeangaziwa, nimeangaziwa, nimeangaziwa na jua la neema.
Nimeangaziwa, nimeangaziwa na jua la neema.
Nimeangaziwa.
Nimeangaziwa, nimeangaziwa na jua la neema.
Nimeangaziwa na jua la neema.
Kama hujaangaziwa na jua la neema, haungekubali hayo. Hosea angesema hiyo haiwezekani. Mwanamke ni mzinzi na ana watoto watatu. Bwana unanituma mimi hapo? Anaambiwa nenda hapo. Hapo ndio nataka uende.
Ndio.
Naye akazaa naye watoto watatu. Na kwa kitendo hicho cha kuzaa watoto watatu na yule mzinzi, ndiyo sasa Israeli inapona mapigo yake. Pendo, msicheze na Yesu. Yesu anaweza bwana.
Amina.
Akikwambia jambo anaweza na analinda watu wake. Leo hii utadharau mwanamke mzinzi, utadharau kahaba, Lakini wakati wake bado. Sisi wengine tumepitia huko, wamama wengine hapa wamepitia huko, lakini kwa vile umepata neema sasa hivi huwezi kusimamisha mwenzako kumwambia ndugu yangu, mbona unavaa hivi? Si uangalie maandiko haya. Unasema wachana naye huyu kahaba. Na wewe umepitia the same line. Mpatie na yeye apate kupata neno, atoke katika shimo. Pigia Yesu makofi.
Amina.
Ni watumishi wengi tu ambao hawakuwa na wazazi na wamepitia mikononi mwa makahaba, ndio mama zao, nao wameinuliwa. Timotheo ni mmoja wao. Soma Timotheo 1, Timotheo 16, Matendo ya Mitume 16 nafikiri. Matendo ya Mitume 16:1 mpaka 3. Timotheo pia alilelewa na mama yake peke yake. 1 mpaka 3.
Kitabu ni Matendo ya Mitume mlango wa 16 kuanzia 1.
Ehe.
Basi akafika Derbe na Listra, na hapo palikuwa na mwanafunzi mmoja jina lake Timotheo, mwana wa mwanamke Myahudi aliyeamini, lakini babaye alikuwa Myunani.
Ehe. Ehe. Mhm. Ehe. Ehe. Ehe.
2. Mtu huyu alishuhudiwa vyema na ndugu waliokaa Listra na Ikonio.
Ehe. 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 Baba yake alikuwa ni Myunani na mama yake ni Myahudi, si ni sawa? Lakini walikuwa hawakai pamoja, maana aliyemtahiri ni Paulo. Pigia Yesu nafasi ya kumtahiri Timotheo. Na ukienda kwa Timotheo wa pili 1 mstari wa 5 unapata habari ya kwamba Timotheo alilelewa na nyanyake Loisi na Yunike mamake. Alilelewa na wanawake wawili ndio waliomlea. Lakini katika kulelewa, alilelewa katika maadili mazuri mpaka anakuja anakuwa mtumishi. Wapendwa, leo tunajifunza jambo moja tu, ya kwamba usione mtu katika hali aliyo alafu ukachukulia hiyo kama fimbo ya kumchapa ama madharau. Thomas amesema tuheshimiane, tupendane na tusiwe na madharau. Pigia Yesu makofi. Juzi nikawaambia hapa, paka awe mweusi ama mweupe, muhimu ni awe anaweza kushika panya. Lakini hata awe green, blue, black na hawezi shika panya, ana maana gani kwako? Atakufaa? Timotheo hata awe na baba asiwe na baba, muhimu ni awe anaweza kuhubiri Injili. Pigia Yesu makofi. Kahaba akiamini na awe na baba Yesu, anaweza kuhubiri Injili. Pigia Yesu makofi. Ama kuna mtu anapaka black na ashiki panya na anampa chakula, hafai panya, paka huyo hafai.
Five.
Pigia Yesu makofi. Makahaba wamepitia mateso makubwa. Hawa wamama mnaosikia ni makahaba wanaotajwa hata kwa Biblia. Saa ingine anapata mtu anaenda na mtwanga mangumi, wengine wanang'olewa meno, wengine wanadhulumiwa, wengine wanafanywa nini, wanapitia vipindi vizito, wanapitia huzuni. Soma Isaya 14:3. Wanapitia huzuni, huzuni kali, kwa wadhulumu na kuwapiga na hata kuwapokonya pesa zao, wanapitia mateso. Alafu wewe mtumishi kama mimi, ukikutana na mtu kama yule, pia nawe unamtenga, atasaidika vipi? Soma hiyo. Baada ya
Kitabu ni cha Isaya mlango wa 14 mstari wa 3.
ndiyo
Tena itakuwa katika siku ile
tena itakuwa katika siku ile
ambayo Bwana atakupa raha baada ya huzuni yako.
ambayo Bwana atakupa raha baada ya huzuni. Kahaba amepitia huzuni hiyo yote, wewe ndio unatumwa kwake ukamhubirie, na ukishamhubiria akibadilika. Mimi nikisikia mtu akisema ukiokoka basi ni mateso tu, mimi sijaiona hiyo mateso. Ndani ya Yesu kuna raha, ingawaje hatupati vitu kama vile vya kule nje, lakini hiyo utulivu wa roho ni raha tosha.
Amina. Ndio. Amina.
Pigia Yesu makofi. Mtu atakwambia wewe ukiokoka ni uwe tayari bwana, wokovu ni mateso, wokovu ni mpaka mwisho, wewe uko vitani. Vile vita utakavyokuwa unapigana si wewe tena, yuko mume anayekupigania wewe, uko
Wewe. Ndio.
Amina.
ndani ya neema. Nimo ndani ya Yesu naburudika, nimo ndani ya Yesu naburudika, nimo ndani ya Yesu
Amina. Naburudika ndani ya Yesu, naburudika. Naburudika.
Nimo ndani ya Yesu naburudika,
Nimo ndani ya Yesu,
naburudika, nimo ndani ya Yesu naburudika,
Niko ndani ya Yesu
nimo ndani ya Yesu,
mimi
naburudika, nimo ndani ya Yesu naburudika.
nimo ndani ya Yesu. Anasema tena itakuwa siku hiyo Bwana atakupa raha.
raha.
Yaani umepitia machungu mengi, umepitia vita vingi katika maisha, lakini Bwana sasa anasema nitakuondolea uchungu. Endelea, kuna mambo mazuri hapo mbele. Toa nini tena?
Bwana atakupa raha baada ya huzuni yako,
Atakupa raha baada ya huzuni yako na baada ya taabu yako
na baada ya taabu yako, na baada ya utumishi ule mgumu
na baada ya utumishi ule mgumu uliotumikishwa.
uliotumikishwa.
Pigia Yesu makofi. Utapita kwa mambo mengi kabla hujaokoka. Siku moja nikawaambia kuna mambo utapitia magumu kabla hujaokoka. Hiyo ni Yesu amekupitisha ili wakati unapookoka iwe ushuhuda. Lakini unapoingia ndani ya wokovu kuna mambo Yesu atakupitisha ili sasa sio wewe ushuhudie, bali ni watu washuhudie kwa niaba yako.
Amina.
Mnamuona yule alikuwa kahaba, lakini angalieni sasa vile anavaa akienda kanisani. Yaani sasa ni watu ndio wanashuhudia kuhusu wewe. Wewe ulishuhudia yale kabla hujaokoka, lakini ndani ya wokovu ni watu watashuhudia, ni fulani yule kweli ndiye yule.
Ndio.
Maana Yesu amekuosha, Yesu amekubadilisha, Yesu amekufanya kiumbe kipya.
Kipya.
Wakorintho wa pili 5:17 nafikiri inasema nitakufanya. Hebu soma hapo kama ni hapo. Wakorintho wa pili 5:17 anasema nitakufanya kuwa kiumbe kipya na ya kale yamepita. Soma hapo. Ni hapo eh?
Wakorintho wa pili
5:17.
Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 17.
17.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya,
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama mambo yamekuwa mapya.
ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Rahabu alikuwa kahaba, ya kale yake yamepita, amekuwa mpya. Yesu amemtumia kwa viwango, uzao wake umeonekana. Yesu anaweza wapendwa. Ya kale yanapita na mapya yanakufuata, mema yanakuandama. Hivi sasa umeketi, pengine unawaza kuhusu chanjo. Ya kale yamepita bwana, wewe unangoja mapya. Si andiko hilo zinasema ya kale yamepita, wewe unangoja mapya bwana. Hayo si ya kwako. Ukisoma Biblia na ukiokoka, jua kutofautisha wewe na mtu ambaye hajaokoka. Wewe ni mteule wa Yesu bwana, uko na ulinzi wote. Wewe ni upige magoti, anasema ombeni lolote nanyi mtapewa.
Lolote
Na mtasikia kuanzia sasa watu wako maombi, utasikia kila kitu kimevurugika huko. Unabii utatimia kwa wale wasio wa Yesu, lakini walio wa Yesu unabii hautatimia kwao. Kwa nini unabii utimie kwetu na sisi tungeo tunamtukuza huyo Yesu? Si tunafuata vile unabii unataka. Tena unabii utimie juu yetu. Wale ambao hawamtaki Yesu ndio unabii utatimia juu yao. Pigia Yesu makofi. Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Anakupenda kwa vile yeye ni mwema. Sasa mtu anayekupenda jamani, anatuambia hata katika ndoa ya kwamba na nani anaweza kupiga mwili wake? Ni mambo ya mwili tu, kwa sababu unaambiwa ukimpiga mke wako ni sawa na umejipiga we, kwa sababu mmekuwa mwili mmoja. Sasa anasema nani anaweza kumpiga mke wake kwa vile anampenda na wamekuwa mwili mmoja, si ni sawa? Mathayo 19 hiyo, wamekuwa mwili mmoja, hata wamekuwa si wawili tena.
Amina. Moja.
Je, ni nani anaweza kupiga mwili wake mwenyewe? Sasa ikiwa Bwana wetu anatupenda, wacha shetani ayumbe yumbe tu. Yesu yuko kazi. Pigia Yesu makofi. Nashukuru kwa kipindi hicho.
Nafikiri nimemaliza kwa leo. Ninaacha tu nafasi kama kuna mtu ana jambo ama ana swali ama ana
Mafundisho yamekuwa mazuri, lakini tunapoangalia sana kwa sasa hii generation, vijana tusiwe na msisimuko tukaenda tukajiokotea makahaba. Ongozwa na Roho. Pia kuna maroho mawili, ni Mungu na mashetani. Hawa ni manabii waliotumika kwa viwango vingine vya hali ya juu, lakini mafunzo ni mazuri. Barikiweni.
Amina. Ndugu yangu Karisa anapeana onyo kwa vijana, na hii ndiyo kazi ya wazee kanisani, kwa sababu mchungaji kama mimi siwezi hubiri mambo yote, si sawa? Sasa mzee amepeana onyo kwa vijana, si mmemsikia mzee ameongea? Vijana mmemsikia mzee ameongea?
Amina.
Haya basi mmemuelewa, si sawa?
Amina. Kabisa.
Juzi nikiwa na nyinyi niliwaambia sio vibaya kupata mtu nje ya kanisa, lakini ni vizuri watu wakipatana wakiwa katika imani, si sawa? Na ndugu yetu Karisa ameongezea, amewaonya tu ya kwamba muangalie sana kile mnachotenda, na hiyo ni sauti ya mzee.
Yes.
Pigia Yesu makofi. Karibu Mama Teresia. Amina.
Ikiwa wewe si muoga, hubiri Injili, ambia watu na ungoje Yesu. Wakati wa Yesu ukifika, yeye mwenyewe atakuepusha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Cha ajabu, this year nimepewa leave by force. Bwana Yesu asifiwe. Leave ya December, na tuko tu watu wawili tu ndio tunaenda leave, na nikawa najiuliza maswali, ni kwa nini ule mwenzangu akawa anaona ni kwa nini tumeonewa.
Amina.
Alikuwa analia kabisa, akawa anaona kama ameonewa. Nikamwambia hata usijali, Yesu ana sababu na kila jambo. Sasa yeye amesikia chanjo tayari, yeye ameenda, wameenda leo, walienda jana, wao wameenda wakadungwa. Leo nikawa naulizwa mimi, nimeulizwa hao watu wengine, kaulizwa vipi, mmesikia mambo ya chanjo, mnatakana kila mmoja adungwe chanjo.
Ndiyo.
Yule mzee, mimi nimenyamaza kimya, nimesikia tu nyamaza kimya, sikumjibu chochote. Maanake hata amenifuata kwa njia, nimetoka chooni ndo ananifuata. Narudi ofisini ndo ananifuata. Nikanyamaza kimya, akasema wewe ni mjeuri, oh sijui nini nini. Nimenyamaza kimya hata sikumjibu. Mimi nikarudi ofisini nikaketi. Wale kuna mapastors pale wawili ambao wako pale kazini. Wao wamemwambia kabisa live, hatutaki chanjo. Sasa nikakumbuka wakati nilipokuwa nawahubiria hapo nyuma. Sasa leo ndo walikuwa wanahubiri ile injili ambayo niliwahubiria hapo nyuma. Nikawaambia sasa hii afadhali niliwahubiria, sasa hubirini nyinyi, maanake nilivyokuwa nasema mlikuwa mnaona kama nimechanganyikiwa, mimi ni chizi. Sasa angalieni haya mambo sasa yamefika, ndio haya sasa. Mtakubali kwenda kufanya kazi ya Yesu ama mtaendelea, mtadungwa chanjo na muendelee kufanya kazi. Namshukuru Yesu kwa sababu mambo mengine huwa anapanga yeye mwenyewe. Na linapokuja usiwe na hofu, usiwe na wasiwasi.
Ndiyo. Yes.
Maana hata sikuwa na wasiwasi mimi. Kwa sababu nimesema kwanza ni vizuri Disemba hii niende nimuone babangu, nione wazazi wangu. Zaidi nihubiri injili huko wapi? Huko mashinani huko. Amina. Hata huko nilikuwa nimejitolea, hata nilikuwa nataka hivi tayari twende ile outreach ambao huwa tunaenda hapa kanisani.
Amina.
Twende tueneze injili, maanake sasa si wakati wa kulala.
Ndiyo.
Unapopata nafasi hivi kidogo, hubiri injili, yule wa kusikia asikie, yule mwenye atapuuza shauri, lakini wewe umefanya nini? Umehubiri injili. Simbarikiwe kwa hayo machache.
Amina. Pigia Yesu. Zaburi 91:10 inasema, mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitaikaribia hema yako, kwa kuwa atakuangazia malaika zake wakulinde katika njia zako zote.
Zote.
Hiyo ni ahadi ambayo Daudi alikuwa akiimba nyimbo kama hizo. Wengi wanaoogopa hawaamini wokovu wao, lakini ukishakolea wokovu hata kifo uko tayari.
Amina.
Ile uoga tu ndio inakuja kwamba mimi itakuwaje nikifa sasa watoto wangu watabaki vipi? Uoga kama huo.
Lakini ukishaamini kwamba Yesu ndiye kila kitu, wewe unasema wacha ije, kama imempendeza Baba, wacha iwe hivyo, maana anasema mabaya hayatakupata wewe. Ni sawa, na atakulinda siku zote za maisha yako. Kwa hiyo ukianza tu kuingia wasiwasi na uoga kwamba mimi itakuwaje, basi wewe ushaingia uoga na utapatikana tu, kwa sababu utatafuta njia nyingine ambayo utaingia katika mtego. Si ni sawa? Maandiko inasema katika Mathayo 24:15, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na Danieli limesimama katika patakatifu. Chukizo la uharibifu limesimama katika watakatifu. Chanjo imesimama mbele ya wateule, si ni sawa? Sasa hapo kuna kitu kimenenwa hapo. Anasema asomaye na afahamu. Ufahamu ni hekima, si ni sawa? Ufahamu ni kuelewa nini kinaendelea. Je, wewe unafahamu nini kinaendelea? Wakati umesoma hayo maandiko umefahamu? Kwa sababu hangeweka in bracket asomaye na afahamu. Yaani anataka wewe unayesoma ufahamu ni nini umesoma. Lakini wengi hatufahamu kile tumesoma, tuna mbio na kile tumesoma. Lakini jaribu kufahamu kile umesoma, alafu uoga utakuondoka. Pigia Yesu makofi. Karibu karibu mtumishi, alafu nimalizie.
Kuna andiko hapo mtumishi, Zaburi hiyo 97 nilikuwa nimepewa asubuhi, 9 na 10.
Ehe. Haya, wacha Thomas amalize alafu tuende kwa hiyo. Thomas, Zaburi 97.
Sema inasema ya kwamba je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari
Ehe. Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa?
na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike,
Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendapo.
kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Amina.
Yeye yuko pamoja nawe kila, lakini wewe ndio utaingia uoga wewe, alafu muache yeye. Sasa ukiingia uoga ukimwacha yeye, si ndio unapatikana? Lakini yeye yuko na wewe siku zote. Haya, Zaburi 97 mstari wa ngapi?
9, 9, 10.
Soma kama kuna mtu wa kusoma.
Kitabu ni cha Zaburi mlango wa 96, 97 mstari wa 9. Maana wewe Bwana ndiwe uliye juu juu sana kuliko nchi yote, umetukuka sana juu ya miungu yote. 10. Enyi mumpendao Bwana, uchukieni uovu, huwalinde nafsi zenu watauwa wake.
Ndiyo. Ehe. Ehe.
Huwalinda nafsi zao watauwa wake, na kuwaokoa na mkono wa wasio haki.
Ehe. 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 Na kuokoa na mkono wa wasio. Kuna andiko linasema ataweka Wamisri huko ili watutetee, si ni sawa? Nikiwa kwa Mathayo 24 kidogo nimalizie. Kwa Mathayo 24 pale, asomaye na afahamu. Hapo hiyo bracket ina umuhimu sana. Usifikirie kwa nini huyu aliyekuwa anaandika hakuachia hapo. Aliamua kuongezea kitu hapo kwa sababu alijua wengi watasoma na hawatafahamu. Akakuongezea asomaye na.
Afahamu.
Alafu tukija kwa Ufunuo wa Yohana 13:18 inasema hapa ndipo penye hekima. Ufunuo wa Yohana 13:18. Yaani imezungumzia hiyo chapa na mambo yake na kila kitu, lakini anasema hapa ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na ahesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 666.
66.
Muhimu hapa ni hapo, ni hapa ndipo penye hekima, hapa ndipo penye sasa mwenye akili na apate kuelewa.
Mwenye akili na afahamu.
Sasa hii hekima inazungumziwa kwa sababu gani? Inatupasa sisi tulio wateule tusome maandiko katika Roho, tupate ufunuo wa Roho, tujue wakati na nyakati na ni nini kinaendelea. Lakini sisi wenyewe wateule ndiyo tuko ndani ya Yesu, na sisi ni waoga zaidi ya wale hawajampokea Yesu. Jamani, ni hatari. Ni sawa? Ni hatari. Ndipo Biblia ikasema katika Luka 15:7 ya kwamba heri mwenye dhambi mmoja atakayeokoka kuliko 99 ambao hataki kutubu. Yaani uoga umewaingia wao, ni wao. Lakini mmoja tu mwenye dhambi pale nje aseme mimi nimeamua, basi huyo yuko sawa.
Sasa ukisoma Biblia, tafadhali kuwa na hekima na akili na uwe na ufahamu. Lakini usiposoma na hekima na akili, utatisha hata wenzako. Wenzako watakimbia. Pigia Yesu makofi. Waoga ukimbia bila kufunzwa na mtu. Methali 28:1. Wewe una baba tena wakimbia. Je, yule asiyekuwa na baba atakimbia vipi? Wewe una baba. Pigia Yesu makofi. Hiyo siku itafika na tuko hapa na Yesu atatuokoa. Si lazima nipande gari, hata naweza kaa mwaka sijapanda gari. Niko tu hapa. Pigia Yesu. Lazima nipande gari. Twende mtumishi.
Msifu Yesu watumishi.
Amina.
Nikiongezea hapo kuhusu hizo vitu, nasikia chanjo juu na manamba, kitu kimoja tu.
Yes.
Teule uliye mahali hapa, kama umekombolewa na Yesu Kristo, mahesabu hayo sio upande wako.
Ndio.
Kile unapaswa kufanya, simama na Yesu. Zaidi ya kwamba kama ulikuwa unafunga siku mbili, kasa mwendo wa kamba kufunga na kuendelea na kuomba.
Ndio.
Yesu amekwisha kuandaa kila kitu. Huwezi kujipangia vile utaishi, huwezi kujipangia vile utaenda ama vile utakaa. Yote mipango Yesu amekwisha kukamilisha juu ya maisha yako. Kile kiliyoko ni kwamba tuendelee na kuhudumu na kuendelea na kumsifu Yesu Kristo, atatenda kila jambo. Nilikuwa niko hapa mimi kwa sasa hii mambo kama hayo kwangu imekuwa ni sikukuu. Sasa ndio niko sikukuu, sasa ndio Christmas yangu sasa hivi mimi. Sikia mambo hayo. Mtumishi yangu ilikuwa ni swali hii ya hapa, kitabu kimesomwa na mtumishi Thomas. Marko 14:67. Kidogo hii andiko huwa kule kwa mataifa wanasua wananisumbua sana.
Ndio.
Hapa ni pale mahali Petro alimkana Yesu. Huwa mara nyingi wanasema Petro alimkana Yesu. Nilikuwa ninataka kidogo kwa ufahamu wa ndani kidogo mtumishi, nijue kwamba huku kumkana Yesu, Petro alimkana Yesu, hii ilikuwa ni hekima ama ilikuwa ni dhambi?
O, pale ambapo Petro anaulizwa wewe ulikuwa pamoja naye.
Ndio. Nitaka kidogo uweze unipata ufahamu vizuri kwamba
Lakini swali si langu kama sisi yule pale.
ni hii kumkana Yesu kwamba ilikuwa ni dhambi ama ilikuwa ni hekima?
Kama sisi yule pale. Kama mama bwana. Amina.
Naona mtumishi, ukishuka hapo chini, hebu shuka hapo chini hapo, hiyo 72
72 chini yake.
chini yake ndio
Inasema, na mara jogoo akawika mara ya pili. Petro alikumbuka lile neno aliloambiwa na Yesu, kabla ya kuwika jogoo mara mbili utanikana mara tatu. Na alipofikiri akalia.
akalia. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba alikuwa na uoga, alikuwa aliingiwa na uoga wa kibinadamu, lakini alipotafakari kwamba ndani yake yuko na neno, yaani neno ni Yesu. Unaona, alipofikiri kwamba ndani kuna neno, ndio akalia na akatubu. Amina.
Amina. Pia kuna kitu naweza kuongezea. Ili andiko litimie ni lazima kile kitendo kitimie. Yesu alikuwa amenena tayari mapema kwamba utanikana. Sasa unajua ni lazima itimie kile Yesu ametamka. Si sawa sawa? Alikuwa amemwambia kabla jogoo hajawika mara tatu utakuwa umenikana mara tatu. Si sawa sawa? Sasa kwa vile Yesu alitamka na Yesu ni Mungu, anaona mambo yaliyo mbele, ilikuwa ni lazima itimie. Si ni sawa sawa? Mambo mengine katika Biblia yalitendeka ili kutufunza sisi. Sasa pale tumejifunza ya kwamba ukitenda dhambi ya kwenda kinyume na Yesu, hata wewe ulikuwa kinyume na Yesu kabla hujaokoka. Si ni sawa na hii ambayo Petro anafanya? Kwa sababu wewe kabla hujaokoka ulikuwa kwa shetani, lakini Petro akajikumbuka akalia. Na wewe siku ile unaokoka si ulilia Yesu niokoe? Basi ni vitu kama hivyo, si ni sawa? Lakini kile alichotamka Masihi Yesu Kristo kama hakingetimia vile alivyotamka, basi Biblia ingekuwa ni uongo sasa. Lakini alikuwa ametamka, ni lazima itimie. Alafu katika kutimia kwake itufunze sisi kitu. Pia nafasi ya kutubu iko pale pia, kwamba ukiteleza unatubu kwa Yesu. Sisi tulikuwa huko kwa mataifa tukatubu kwa Yesu na Yesu akatuosha. Ila kuna kitu kimoja ndani ya wokovu ambayo ni hatari sana.
Wakati unatenda dhambi unayoikusudia na unajua kuna hatari kubwa sana. Na kitambo Yesu akusamehe hiyo dhambi na umeitenda makusudi, utapitia mapigo makubwa sana. Si umeitenda kusudi, ndio usamehewe, utalipia. Utapitia mapigo makubwa sana. Kwa hiyo usijitendee dhambi tu kwa vile neema ipo, hapana. Paulo pia ameonya, si sawa? Nashukuru nyote, wacha tumalizie hapo. Yesu awatangulie, simameni. Simameni.
Nataka ushirika nawe, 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 nataka ushirika nawe, nawe, we Bwana. Nataka ushirika nawe, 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 nataka